God wanted to use Moses, he let him discover what he was.
Mungu alipotaka kumtumia Musa, alimfanya apate kujitambua kuwa nani.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When he called Gideon,
Alipomuita Gideoni,
he saw great potential in him.
akaona nguvu kuu ndani mwake, uwezo kuu,
He let him discover who he was.
akamfanya ajitambue kuwa nani.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema wakati Gideoni anakimbiza ngano kuzipeleka ndani,
The Bible says that when Gideon was harvesting the wheat, amen,
alikuwa anachukua ngano anaiingiza ndani,
he was harvesting wheat so that he could take to the granary,
kwa sababu Wamidiani walikuwa wanapita wanachukua chakula na kila kitu.
because the Midianites were passing and taking food together with everything.
Sasa Gideoni alikimbia ndani kwa woga.
So Gideon ran inside with a lot of fear.
Sasa alipokuwa ndani akakumbuka, chakula tumeacha nje.
So when he was inside, he thought that I have left food outside.
Kwa hiyo alitoka nje anachukua ngano aingize ndani, Wamidiani wasichukue.
So he got out to gather wheat so that the Midianites could not take.
Lakini ghafla malaika akamtokea.
Then unfortunately, an angel appeared.
Katika kitabu cha Waamuzi 6:11 mpaka 12.
That is the book of Judges, chapter number 6, verse 11 up to 14.
Na unajua malaika alimwambiaje Gideoni?
And you know what the angel told Gideon?
Alimwangalia akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
He looked at him and told him, the Lord is with you, you mighty man of valor.
Yes. Mungu yuko pamoja nawe, e shujaa.
God is with you, you mighty man of valor.
Unajua Gideoni alipomwangalia malaika
You know, when Gideon looked at the angel,
hakuamini, hivi unaniambia mimi au unamwambia mwingine?
he never believed when the angel was talking to him or another person.
Kwa sababu alichokuwa anakifanya Gideoni ni tofauti na malaika alichomwambia.
Because what Gideon was doing was very different from that which and the angel told him.
Gideon alikuwa muoga, anachukua ngano na kuweka ndani.
Gideon was full of fear, collecting wheat into the barn.
Alikuwa muoga,
He was so fearful.
anakimbia.
He was running.
Kwa hiyo alipoambiwa na malaika,
So when he was told by the angel,
mimi nafikiri malaika aliangalia hivi, anamwambia mtu mwingine hapa, au akasema unaongea na mimi?
I just think that Gideon looked the other side and asked himself that, are you talking to me or another person?
Malaika akamwambia ndio wewe.
The angel told him, I'm talking to you.
Sasa ndio Gideon akaanza kuongea sasa.
And that is when Gideon began to talk now.
Sasa kama Mungu yuko pamoja nasi,
So when God is with us,
mbona tunateseka?
why are we struggling here?
Yako wapi matendo makuu waliotuambia baba zetu?
Where are the great miracles that you promised to our ancestors?
Lakini ukisoma ile sura inayofuata ya 7
But when you read verse chapter 7, the chapter that follows,
na kuendelea,
when you continue.
huyu mtu aliyekuwa anakimbiza ngano,
Now, this person who was gathering wheat,
watu walikuwa wanaimba wameshika upanga.
people were singing as they carried swords.
Wanasema kwa upanga wa Bwana na kwa upanga wa Gideon.
And they were saying, through the sword of the Lord and the sword of Gideon.
Amen.
Amen.
Kwa nini malaika alimwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa?
Why God, the angel told him, God is with you, mighty man of valor.
Gideon alikuwa na nguvu na uwezo ambao hakutambua ndani yake.
Gideon had got power and authority that he could not recognize within him.
Na sasa Mungu alitaka ajifahamu alivyo.
And now God here realized that he did not know whom he was.
Na ndio maana nilisema mpaka tuelewe jinsi tulivyo
That is why I said, until we understand who we are,
ndipo tunapoweza kuona neema ambayo Mungu ametupatia.
that is when we shall see the grace that God has given to us.
Watu wengi huwa wanashabikia huduma za watu wengine.
So very many people are celebrating after the ministry of others.
Wengi wanafurahia karama na vipawa vya watu wengine.
Very many people are rejoicing because of the gifts of others.
Lakini usipokubali na kufurahia kipawa Mungu alichokupa kwenye kanisa lako,
But if you do not accept to rejoice over the gift that God has given you in your church,
huwezi kusimama.
you won't rise.
Amen.
Amen.
Mungu alipotaka kumtumia Yeremia,
When God wanted to use Jeremiah,
alitaka kumwambia kwanza Yeremia ni nani.
he told Jeremiah at first that he could know whom he was.
Amen.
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 He told him that before you were born, I chose you.
Alimwambia kabla kuzaliwa kwako nilikwisha kukuchagua.
I ordained you a prophet to the nations.
Nilikuteua kuwa mnabii kwa mataifa.